Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro katika kuimarisha ulinzi na usalama linaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini na kuzuia uhalifu, ambapo limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 104 pamoja na vielelezo mbalimbali katika kipindi hiki cha mwezi Januari, kuanzia Januari 1 mpaka leo tarehe 31 2024. Katika kipindi hicho watuhumiwa 11 walikamatwa kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali katika maeneo mbalimbali ya hifadhi, ambapo walikutwa wakiwa na vipande 16 vya nyama ya mnyama aitwaye swala, vipande 62 vya nyama ya nyati, vipande 40 vya nyama pori aina ya ngiri, vipande 22 vya nyama ya mamba na vipande vitatu vya nyama ya kiboko. Katika tukio lingine, polisi mkoa wa Morogoro lilimkamata Selemani Musa Shewali, yeye ni ana miaka 43, ni mkazi wa Mgudeni, Dumila wilaya ya Kilosa, na wengine 32 kwa makosa ya kusafirisha na kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni Silvanus Julius mwenye miaka 49. Yeye alikamatwa kando kando ya mto Iyovi, kijiji cha Msimba, kata na tarafa ya Mikumi, akiwa na wenzake watatu wakiwa na bangi viroba 16 vyenye uzito wa kilogramu 240. Mwingine ni Kanayonge Lubagana, yeye ana miaka 44, ambaye alikamatwa eneo la Kinguruila, manispaa ya Morogoro, akiwa na kilogramu 20 za bangi. Huyu alikuwa anaisafirisha kwa njia ya barabara. Lakini watuhumiwa wengine wa bangi waliokamatwa ni Julian Richard, miaka 43, mkazi wa Singida. Yeye huyu alikuwa na kilogramu 15 za bangi. Suzana Pasco, yeye miaka 32, mkazi wa Konga, akiwa na kilogramu 5, huku watuhumiwa wengine ambao ni wauzaji, watumiaji na wasafirishaji wakikamatwa katika maeneo mengine. Na katika hatua nyingine, watuhumiwa 7 wanashikiliwa kwa kupatikana na pombe ya moshi maarufu kama gongo, ambapo jumla ya lita 195 za pombe hiyo zilikamatwa katika maeneo tofauti. Vile vile alikamatwa Yohana Magota, miaka 37, mkazi wa Mafisa hapa manispaa ya Morogoro, kwa kosa la kupatikana na sare za jeshi la polisi, ambapo yeye alikutwa akiwa na kofia aina ya beret nyeusi, kofia cap mali ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, na sare ya Suma JKT pamoja na sare ya kampuni ya ulinzi iitwayo Jambo Security Guard. Baadhi ya watuhumiwa tayari wameshafikishwa mahakamani na wengine upelelezi wa kesi zao upo katika hatua mbalimbali na utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Aidha, tumepata mafanikio makubwa mahakamani. Leo tulikuwa na kesi moja ya kupatikana na nyara za serikali ambako mshtakiwa aitwaye Daudi Sylvester Kihiwili, huyu ana miaka 42 kwa sasa, ni mkazi wa hapa Morogoro. Yeye huyu alikamatwa mwaka 2018 akiwa na vipande 20 vya meno ya tembo. Leo mahakama ya hakimu mkazi Morogoro imemkuta na hatia na amehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 20 jela au alipe faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Huyu mshtakiwa ameshindwa kulipa faini na amekwenda magereza. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashukuru sana wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu kwa kutoa taarifa. Sambamba na hilo, linawataka madereva na watembea kwa miguu kutii na kuheshimu alama, michoro na sheria za usalama barabarani ili kuepusha vifo na majeruhi vinavyotokana na ajali za barabarani. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.